Jina lako lina nguvu.
Nina imani kutokana na uwezo wangu darasani, lakini pia nina imani kuwa nawaelewa vyema walimu wangu. Sasa cha kushangaza, naona kila siku matokeo yangu yanazidi kushuka darasani.
Yapo mambo mengi sana ambayo yanaweza kumfanya mwanafunzi akafeli, hata kama darasani yuko vizuri, awe mwanafunzi wa chuo, shule ya msingi ama sekondari. Kuna nidhamu, utoro, ujeuri, kuwajeulia walimu. Pia kuna mahusiano ya kimapenzi shuleni. Yaani hayo yanaweza kumfanya mwanafunzi akafeli kabisa, yani akapotea kwenye ramani ya shule.
Mateso mnayonipa ni makubwa, magonjwa yasiyoisha. Mtoto wangu kila anachokifanya hakitoi matunda. Basi mkiniachia uzima.
Umeshindwa kutimiza maagano mlioingia na mizimu. Tunakupa onyo la mwisho. Mlete Alvin kwenye kiti cha wakuu.
Mama yangu anaumwa sana.
Umekuwa ukiniambia mama yako ni mgonjwa, lakini hujawahi kuniruhusu nimuone.
Nashindwa kwa sababu ni ugonjwa wa ajabu.
Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Sijui nikueleze nini kuhusu nguvu za Mungu. Natamani ungekuwa unayaona haya ninayoyaona mimi.
Yote unayonieleza ni sawa Sarafina, lakini tatizo lipo katika kuamini. Hivi ni kitu gani kinaweza kumfanya mtu akapata uponyaji anapofanyiwa maombi?
Imani.
Basi mama yangu mimi hana imani kabisa kuhusu Mungu. Yeye huwa anasema Mungu asionekana ni Mungu wa giza tu. Mbona majini na mizimu yanaonekana?
Wewe je?
Hata mimi siamini kama Mungu yupo.
Sawa. Ila amini yupo Mungu anayetenda miujiza. Naweza kwenda kumuona mama yako?
Sawa, tunaweza kwenda.
Jina lako lina nguvu.
Jina lako lina nguvu, nguvu isiyozuilika.
Hakuna kazi nyepesi, kazi zote ni ngumu. Pole kwa mkasa uliokukuta.
Mkasa? Mkasa gani?
Nimesikia kuwa Peru amekukimbia kwa sababu umefeli mitihani.
Ni mipango ya maisha. Vizuri kwamba maisha bado yanaendelea.
Unajua binadamu wengi hawajui kuwa kufeli shule sio kufeli na maisha.
Haina haja ya kumlaumu kwa sababu ndo mtazamo wake.
Pole sana.
Asante. Ila Suma, nilikuwa naomba ushauri wako. Kuna kitu kinasumbua sana familia yangu.
Ni msaada gani ambao unahitaji kutoka kwangu?
Wote ule ambao tukiweza kuiokoa familia yangu.
Leo mchungaji aliniuliza maswali mawili, lakini nilishindwa kumjibu. Swali la kwanza aliuliza nini maana ya miujiza? Na swali la pili aliuliza kwa nini Mungu alimtoa mwanawe wa pekee aje kutuokoa wanadamu.
Hakuna mwenye upendo kuliko Mungu.
Na ndio sababu ya kumtoa mwanawe pekee?
Ndiyo, Mungu anatupenda na ndio maana akamtoa mwana pekee kuja kutuokoa katika dhambi.
Na nini maana ya miujiza?
Mwanangu, miujiza ni somo pana sana, linahitaji muda wa kutosha. Kiufupi, miujiza ni mambo yanayofanywa na Mungu katika ulimwengu wa kiroho.
Na kuna tofauti gani kati ya Mungu na Yesu?
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Oh, Alvin, ili kutatua tatizo ni lazima ujue chanzo cha tatizo kimetokea wapi. Je, unajua chanzo cha tatizo?
Chanzo cha tatizo ni mama yangu mzazi. Ila sijajua alikuwa amefanya nini.
Oh, Alvin, ili kutatua tatizo ni lazima ujue chanzo chake. Sijui unanielewa?
Sawa sawa. Basi haina shida.
Mbona umesahau kubeba Biblia?
Oh, mamdogo, leo sihitaji kwenda nayo.
Sarafina, unafahamu umuhimu wa Biblia?
Ndiyo, Biblia hutufundisha neno la Mungu na pia hututia ukomavu katika kumjua Mungu.
Sasa kama ndivyo, kwa nini unaacha nyumbani?
Pale kanisani yupo mchungaji, na kilicho ndani ya Biblia yangu ndicho atakachofundisha mchungaji.
Shetani yupo kazini, Sarafina. Unafahamu kwamba shetani anaanza kumtumia mchungaji kuharibu watu?
Hapana.
Rudi ndani kachukue Biblia.
Jina lako lina nguvu.
Jina lako lina